Mheshimiwa Saad Kitambule nimefanya naye kazi maeneo mbalimbali tukiwa kwenye nafasi hizi za utumishi wa umma. Nadhani nilipokuwa mkuu wa wilaya, kwanza nilipokuwa katibu tawala wa wilaya alikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, na amekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha DC, kaja kuwa DC Mafinga kule, wilaya kubwa kweli kweli. Kwa umahiri wake na uchapakazi mzuri ndio maana wakakupa Kinondoni. Hongera sana ndugu yangu Saad Kitambule. Pigie makofi sana Saad Kitambule. Umahiri wake, upole wake, misimamo yake katika kazi, kwa kweli ndio amekufikisha hapa. Lakini huyu ndugu yangu Songolo tulikuwa tunakutana sana tukiwa kwenye mambo yetu ya Lumumba. Kwa hiyo mara nyingi tunakutana sana. Kwa hiyo tukionana hivi basi tunakumbukana sana, hasa kipindi kile. Kumbuka 2015 Dar es Salaam, nakumbuka. Kwa hiyo huyu ndugu yangu ni mtu mwema sana, mtu safi kabisa. Kwa kweli mna meya bora sana sana. Na ningetamani awe meya wa muda wote, kwa sababu ukiwa na mstahiki meya ambaye anafanya kazi, hana husuda, ana ushirikiano, ana upendo kwa viongozi wenzake, lakini pia kwa watumishi, huyo meya ni mwema sana. Na ukiona mstahiki meya anasimamia halmashauri yake, ina collect mapato vizuri, miradi inaisha vizuri, performance inakwenda vizuri, huyo meya sio wa kumwacha, ni wa kumpa ushirikiano mkubwa ili aweze kuwa meya wa muda wote. Mpigie makofi sana. Na mimi kwa kweli niwahakikishie, ushirikiano wangu ni wa masaa 24. Huwa sina muda maalum wa simu kupokea na sina mipaka. Masaa 24 simu yangu iko hewani. Ni wewe tu, kwa maana kama ni usiku uwe na hoja ambazo ni nzuri, kwa sababu usiku wakati mwingine huwa ni muda wa faragha, watu kupumzika. Sasa kama kuna hoja ya msingi, basi unapiga ukiwa na hoja ya msingi, sio unapiga usiku mtu anapumzika, huna hoja ya msingi. Nasema sasa huyu jamaa amenijibuje tena? Kwa sababu na wewe unakuwa mkorofi, manake usiku ni wakati wa uumbaji pia. Sasa wakati wa uumbaji unataka kupiga piga usiku mambo gani eti? Sawa eh? Kinondoni hoye! Kinondoni hoye! Na wakati mwingine usiku ukiona hoja sio ngumu sana, unatuma message ili mtu anaamka nayo anaisoma, anafanyia kazi jambo lako. Kwa hiyo nataka niseme kwamba simu yangu iko wazi na nitatoa namba za simu kwa maana ya mawasiliano, lakini kwa habari ambazo za msingi ili mambo yetu yasonge mbele. Ongeze pia Bi Hanifa. Hanifa ukimwona ni mwembamba kama mdogo mdogo, lakini she is very tough. She is very tough. The same ukimwona Adasi hapa kama utafikiri mdogo mdogo, lakini she is very tough. Wako very cooperative, ndio maana mheshimiwa mkuu wa wilaya ana raha kuongoza Kinondoni kwa sababu ana timu nzuri sana. Na kwa kweli huwa naomba Mungu sana hii timu isitawanyike, kwa sababu wakati mwingine timu nzuri ikiwa safi wanamchukua mtu mwingine ili akafanya vizuri maeneo mengine, lakini ningeomba Kinondoni tuwe nao angalau kwa muda hawa watu wasiweze kuondoka, kwa sababu akija mwingine hapa anawagawagawa ili amsonge mbele, mnachelewa kufika kwenye mji wa Kanani. Au vipi? Au tumuhamisha Hanifa? Mnampenda Hanifa? Wangapi wanampenda Hanifa? Mpigie makofi basi Hanifa. Mnampenda Dasi? Wangapi wanampenda Dasi? Wote. Basi mpigie makofi Dasi. Wangapi Songoro?
Wote mnampenda? Basi mpe makofi yake. Baba yao kabisa, mkuu wa wilaya, mpigie makofi basi na vigelegele. Unaona kabisa nyuso za watumishi namna jinsi wanavyowapenda, lakini hawawapendi bure, wanawapenda kwa sababu ya matokeo ya kazi zenu. Nimefurahi kwamba elimu msingi mmekuwa wa kwanza kwa muda mrefu sasa. Matokeo mazuri hayaji kwa bahati mbaya, is a process. Kwa maana kuna watu ambao wana sacrifice muda wao ili kufanya kazi vyema. Kwa hili haliji kama nazi inadondoka kutoka kwenye nini? Kwenye mti. Ni strategy nzuri za idara ya elimu, lakini wakisimamiwa na viongozi hawa na wakipewa ushirikiano na viongozi hawa, ndio maana mnafanikiwa. Na ninyi mnajua kidole kimoja kiweze kuvunja chawa. Ili chawa avunjwe, lazima kuwe na collective responsibility ili kazi ziweze kuwa nzuri. Nimeona pia pongezi nyingi kwenye ishu ya kuzuia magonjwa ya kuambukiza yanayotokana na maafa ya mvua. Mimi nikupongeze sana Mheshimiwa DC kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, lakini na timu yako yote. Niwapongeze pia wataalamu wa sekta ya afya, hongereni sana. Mnafahamu haya magonjwa ya milipuko haya yanayotokana na uchafu unaotokana na hasa wakati wa mvua yameathiri maeneo mengi. Hata kwetu Dar es Salaam tumekuwa tukipambana, lakini bahati nzuri sana sio kwenye halmashauri ya Kinondoni. Hongereni sana. Sasa haya huwa tuyasemi sana, lakini endeleeni kusisitiza usafi kwenye maeneo yetu, kwa sababu maradhi haya yanakuja kwa sababu ya uchafu. Chukieni uchafu, simamieni usafi wa mazingira, ili haya magonjwa yanayotokana na uchafu yasijitokeze kwenye halmashauri zetu. Kwa kweli, kwa sababu hakuna maradhi, nikupongeze sana Mheshimiwa DC, umesimamia vizuri wilaya yako. Mungu akubariki sana. Nafahamu kwamba Kinondoni ndio Tanzania, Kinondoni ndio Tanzania. Diplomatic leaders wako hapa, viongozi wakuu wote wa serikali wako hapa, mawaziri wote wako hapa. Sasa ukiwa na eneo kama hili, maana yake nini? Na hakuna migogoro yoyote, tafsiri yake tuna viongozi wazuri ambao moja, wanajua namna ya kuendana na mahitaji na matakwa ya viongozi, lakini pili, wanajua diplomasia ya namna ya kushirikiana na viongozi, lakini tatu, wana watumishi wa serikali ambao wenye weledi hawawakwazi viongozi. Kwa hiyo mkiwa na furaha hivi na maendeleo yanasonga mbele, maana yake there are people who are sacrificing their time and they are working hard. Hongereni sana Kinondoni. Jambo kubwa ambalo ningependa Mheshimiwa DC pia na wataalamu hapa na ninyi wataalamu wenzetu, mahala popote penye mafanikio panahitaji ushirikiano wa dhati, panahitaji upendo, panahitaji pia kupeana motisha katika kazi ambayo umezifanya. Na hata mtu akitokea amefanya vizuri, si mbaya kumzawadia kwa sababu ya kazi nzuri ambayo amefanya. Hiyo inajenga sensi ya upendo, ushirikiano, na hata kama mtu amefanya vizuri, kama kuna maeneo yale makubwa makubwa, Mheshimiwa Meya, kwa wale hata wawili watatu wanaofanya vizuri kwa wengine, hii na wengine wajifunze. Si dhambi kuwapa watumishi hata zawadi ya kiwanja wajenge nyumba, kwa sababu mtumishi akipewa zawadi ya kiwanja ajenge nyumba is a good history hata kwa watoto wake, kwamba nilipewa hiki kiwanja kwa sababu nilifanya vizuri katika collection ya mapato kwenye senta ya kwangu. Nilipewa hiki kiwanja kwa sababu nilifaulisha watoto mpaka tukapata heshima kwenye mkoa na taifa kwa ujumla. Ukimpa kiwanja, kwani kuna dhambi jamani? Kuna dhambi?
Mnaweza mkapima viwanja kadhaa vikawa kwenye benki yenu, ili vile viwanja ni kwa ajili ya motisha kwa watumishi wa serikali wanaofanya vizuri, ili pale wanapoonekana wawili watatu, kwa mfano Mei Mosi na kuja mwezi wa 5, kuna dhambi gani kutoa viwanja viwili vitatu kwa watumishi ambao wamefanya vizuri? It is true kwamba value for money ya viwanja hapa ni kubwa sana, isipokuwa kama hawa watumishi wamekutoa kwenye zero au kwenye 50% wakakupeleka kwenye 100%, why don't you reward them? Hello? Hapo vipi? Hapo vipi watumishi? Kwa sababu moja, hawa watumishi akipewa moja, kutakuwa na mashindano makubwa sana, ili kila mtu aweze kufikia perfection ya kazi kama alivyofanya fulani. Na kunapokuwa na creation ya mashindano katika utendaji wa kazi, ndio mafanikio ya manispaa yenu. Kwa hiyo motivation kwa watumishi haizuiliki, ni muhimu sana. Hata hela, hata format ya vitu vingine vyovyote vile, ili kufanya motisha ya watumishi kufanya kazi ikuwe ile morali. Tukifanya hivyo, na mimi ni muumini sana wa motivation kwa watumishi, positive motivation. Tukifanya hivyo mambo yatakuwa safi. Hawa watumishi hao wanataka faraja, wanataka upendo, wanataka ushirikiano, wanataka kuwajali. Haki na wajibu, si ndio? Wana wajibu wa kufanya kazi na kuitransform halmashauri ya Kinondoni, lakini kuna haki kupewa motivation au zawadi ni haki pia ya mtumishi. Watumishi hoye! Watumishi hoye! Kwa hiyo kubwa zaidi, mfanye kazi mkimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 4:13 maneno yanasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunafanya hizi kazi kwa sababu ni Mungu tu amependa. Kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Dr. Samia Suluhu Hassan, bila yeye kufanya maamuzi akitangulizwa na Mwenyezi Mungu, huyu Rasi Toba Alnason Nguvila msingemkuta Dar es Salaam. Hawa kina Mtambule hawa wasingekuwa hapa. Hawa kina Hanifa na kina Msofe wasingekuwa hapa, kwa sababu amepima, ameona kwamba hawa, hii combination nikiileta hapa atamkuta Songoro na ninyi watumishi, tutafanya kazi vizuri sana. Kwa hakika tumpongeze makofi mazito Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kumsaidia sana Mama Samia Suluhu Hassan. Tumuombee sana Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpende kwa dhati ya moyo kutoka rohoni. Tusimamie miradi yetu ya halmashauri. Tusimamie ukusanyaji wa mapato vyema. Tutende kazi vyema kama jinsi maagizo yake yanayotupa. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeleta faraja kwa Mheshimiwa Rais na tabasamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza yale ambayo anayaagiza yeye tuyafanye. Tuyaishi maneno yake kwa kutenda kwa vitendo. Tusisikilize maneno na kupoteza bila kuyatekeleza kwenye vitendo. Yale yote maagizo anayoyaagiza mara kwa mara tukiyatenda kwa vitendo, maana yake nini? Mheshimiwa Rais atakuwa na faraja na furaha na upendo kwetu. Hata hamu ya kuleta miradi mikubwa mikubwa Kinondoni itakuwa ni kubwa sana. Lakini kama anaagiza hili hatufanyi vizuri, atakuwa discouraged. Lakini kwa sababu mnafanya vizuri, hebu mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Hayo sio makofi ya Mheshimiwa Rais. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Akina mama mpigie vigelegele Mheshimiwa Rais. Akina baba hunguruma kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndugu zangu, Hata wakati natoka pale ofisini ilikuwa na Mheshimiwa Albert Chalamila ananiambia, Nguvila, nenda kawasalimie Kinondoni, naye kasema nawapenda sana kina Chalamila, na amesema kabisa waambieni waongeze pia kasi katika collection ya mapato. Amesema pia waongeze kasi katika usimamizi wa miradi. Amesema pia muongeze kasi katika utatuzi wa migogoro. Lakini kubwa, mumsemee sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambazo anazifanya kwa wananchi wa Tanzania, hasa wa Kinondoni. Na amesema kila mtumishi anapokwenda kwenye vikao vya kule chini, hasa kwenye kata na mitaa, pamoja na kusimamia miradi, lakini aelezee pia yale mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa salamu zao eh? Wanawasalimia sana.
Nina mengi ya kujivunia kufanya kazi na timu hii. Yes, changamoto zipo, lakini pia timu hii, ndugu katibu tawala, Stahiki Meya na waheshimiwa madiwani wake wengine, mkurugenzi pamoja na timu yake, katibu wangu wetu wa wilaya ya Kinondoni, kwa kweli ni timu ya ushindi. Kwa hiyo karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Kinondoni. Mimi nikuhakikishie watumishi hawa ni watumishi ambao kwa kweli wanafanya kazi vizuri, na ninapoyasema haya sisemi kwa sababu tu nataka kumwaga sifa kwenu, nasema kwa sababu kuna basis ambazo zipo. Kwa mfano, ukienda kwenye sekta ya elimu, wilaya hii ya Kinondoni, mkoa wako huu wa Dar es Salaam, tuna wilaya tano, lakini wilaya hii ya Kinondoni kwa maana ya manispaa hii kwa elimu ya msingi imekuwa ya kwanza kimkoa. Huu sasa ni mwaka wa 4, ya kwanza kimkoa na ya kwanza kitaifa miaka miwili mfululizo, 2022 2023, imeendelea kufanya vizuri. Lakini tukienda kwenye maeneo mengine, ndugu katibu tawala, wilaya yetu pia imeenda kufanya vizuri sana. Mwaka jana tulipokea taarifa ya kwamba wilaya ya Kinondoni tuna maafa ya aina 4 hivi ambayo huwa yanaweza yakatokea. Tuna maafa ya ajali za barabarani ambazo nyingi hasa vijana wa bodaboda, lakini tuna maafa yanayosababishwa na moto kwenye masoko, kwenye nyumba, na ni kweli hilo ni tatizo. Lakini pia tumekuwa na maafa yanayosababishwa na mafuriko, na kama utakumbuka mvua za El Nino nazo zimetusumbua sumbua. Lakini tuna maafa yanayoweza kutokana na milipuko ya magonjwa. Lakini kuhakikishie kwa timu hii ya wilaya ya Kinondoni tunaenda vizuri. Hata ile historia ya kipindupindu mwaka huu, pamoja na mvua nyingi, tumevuka, hatuna kipindupindu, na tulisema kipindupindu hakitapiga hodi Kinondoni, na kweli mpaka sasa hivi hakijapiga hodi. Hii ni kazi nzuri ambayo inafanywa na timu hii ambayo iko hapo mbele. Hatujafika usafi kwa 100%, lakini tunaweza tukajivunia na tukasimama kwamba kwa kweli, kwa vifaa, kwa magari na timu ambazo tuko nazo, tunaendelea kujiimarisha kuhakikisha Kinondoni ambayo inabeba taswira ya Dar es Salaam, kwa maana ukizungumza vyama vya siasa vya nchi, makao yake makuu yako Kinondoni. Ukizungumza diplomatic corps, diplomatic community, makao yake makuu yako Kinondoni, wote karibia. Ukizungumza maredio, kwa hiyo Kinondoni ina heshima yake ya tofauti. Kwa hiyo kila jambo, kila changamoto ambayo iko kwenye mitaa yetu, sisi tunaibeba kwa uzito mkubwa sana, na hii yote ni matokeo mazuri ya ushirikiano ya kufanya kazi kwa pamoja. Stahiki Meya na timu yake, mkurugenzi na timu yake, kwa kweli tunaenda kama timu moja wakati wote kwenye changamoto kuhakikisha tunashikamana na tunafanya kazi vizuri zaidi kwa pamoja. Of course changamoto haziwezi kuisha. Mzee Makamba aliwahi kuzungumza hapa juzi juzi, hata nchi ya Marekani wenyewe wana changamoto.
Kwa hiyo sisi nchi yetu changa yenye uhuru wa miaka 60 na changamoto hazikwepeki, lakini zile ambazo zipo tunazitatua ili tuende kwenye kumaliza changamoto zingine. Na tumeendelea kukumbushana sana na watumishi. Cha kwanza ni kufanya kazi tukijua kwamba sisi ni watumishi wa umma, na kama mtumishi wa umma tunapaswa siku zote tusogee mbele, tufikirie kuacha alama. Ukikaa kwenye kiti, ukiwa mtendaji wa mtaa, uwe mtendaji wa kata, afisa ustawi, mkuu wa idara, hivi utaacha legacy gani kama kesho na kesho kutwa unaondoka kwa kustaafu, kwa sababu nyingine yoyote ile, kwa kuhama au kwa sababu nyingine yoyote ile? Ni kitu gani? Kwa hiyo tunasisitizana sana kufikiria nje ya box, kufanya kuliko kufanya ile ya kawaida. Ndio haya mambo ambayo tumeendelea kusisitizana na timu hii yote ili tuweze kufika vizuri. Kwa hiyo uzalendo, utii, juhudi, weledi, maarifa ni mambo ambayo tumeendelea kuyasisitiza muda wote. Kusimama kama mtumishi wa umma. Mtumishi wa umma akisimama haropoki ropoki, azungumzi si kile kitu ambacho hastahili kuzungumza. Atavaa vizuri, atazingatia muda, hawi mlevi mlevi, sio mtu wa kukula marushwa, sio mtu mvivu. Ndio mtumishi wa umma tunayemtaka kwenye wilaya ya Kinondoni, na tukisimama hivyo tutaacha alama katika wilaya yetu ya Kinondoni.
Sisi tumekupokea kwa mikono miwili, na kama ulivyo utaratibu wetu, tutakupa ushirikiano kuhakikisha kwamba lile ambalo umekuja kulifanya kwa ajili ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla
Ya Arusha. Arusha. Nani Arusha DC. Eh, Dar es Salaam.
linatimia. Timu hii ambayo umekaa nayo meza kuu ndiyo ambayo imekuwa kwa kushirikiana na timu iliyoko mbele yako ikifanya mambo makubwa ambao kadri siku zinavyokwenda utaendelea kuyashuhudia ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Na leo kwenye ratiba nimeona utapitia kwenye baadhi ya mambo machache yaliyofanyika, lakini kazi kubwa ya usimamizi imefanywa na timu ulionayo na timu ambayo inakuangalia mbele yako. Mimi nikutakia kila la heri, Mwenyezi Mungu akusimamie, na sisi kama wasaidizi wako tutakusaidia kuhakikisha malengo, shabaha na matakwa ya aliyekuteua yaweze kutimia ili tuweze kuwa na mafanikio mbele ya safari. Asante sana kwa kusikiliza.